Okay, kupitia studio za Malaika TV Online leo tupo na msanii kutoka nyanda za juu kusini, lakini anafanyia kazi zake Dar es Salaam. Huyo sio mwingine bali ni Basaga kutoka MP4 Jazz Band. Blaza ni aje?
Eh bwana, poa, inakuwaje ndugu yangu?
Ah, fresh mishemishe.
Da, Mungu anajalia.
Tunataka kwanza kujua historia yako ya mziki, background ulianzia wapi na hatua gani ambayo umefikia.
Ah, okay, nashukuru. Kwa wale ambao hawanifahamu, mimi naitwa Basaga Bernard, ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya, nazungumzia kusini mwa Tanzania, lakini pia nimeishi sana mkoa wa sasa hivi ni mkoa wa Njombe, Makambako, na muziki wangu au sanaa yangu nimeianzia pale, nilikuwa ni mwaka 2010. Wimbo wangu wa kwanza nilirekodi mwaka 2010 katika studio za Robi's Records.
Okay. Kuna baadhi ya wasanii ukifanya nao interview utasikia kwamba mimi nilianzia kuimba kanisani, labda wengine mashuleni. Kwako ilikuwaje?
Kuhusu hilo mimi mwenyewe pia wakati niko shule na kuhusu masuala ya kwaya pia nimeimba, na niliimba wakati nafanya mafunzo ya kipaimara ndio nilikuwa naimba kwaya, lakini pia hata shule zile graduation na nini, sherehe ndogo ndogo, sijui kupokea mwenge, nilikuwa naimba. Japokuwa nilikuwa sio kama naimba kwamba na focus nije kuwa mwanamuziki, nilikuwa naimba kama kujiburudisha tu. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikatamani kuandika wimbo ambao uko serious, ndio nikaingia studio nikaufanya.
Kwa hiyo kipindi hicho unaimba kwaya, ulikuwa unaimba au ulikuwa ufahamu kama mziki ni ajira kwa vijana sasa hivi au ulikuwa unafanya tu kujiburudisha?
Nilikuwa nafahamu kama muziki ni ajira na kwamba nilikuwa naimba kwa sababu ni dini yangu ilikuwa inataka nifanye hivyo, lakini pia nilikuwa sina ndoto za kuja kuwa mwanamuziki. Nilikuwa naimba kama sehemu tu ya ibada.
Okay. Mtazamaji wa Malaika TV, kama unavyoona tunaendelea na interview yetu. Tupo na mshikaji kutoka MP4 Jazz Band anaitwa Basaga. Basaga, ngoma yako ya kwanza wewe ulirekodi lini?
Wimbo wangu wa kwanza nilirekodi tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2010, alafu ilikuwa Jumatano.
2010. Huo wimbo unaitwaje?
Unaitwa Naweza.
Naweza. Okay. Kama unavyomsikia Basaga amekwambia wimbo wake ulikuwa unaitwa Naweza. Jinsi gani mapokeo ya watu walivyosikiliza ule wimbo? Najua kuna comment mbalimbali ulipata, labda unaweza ukatufahamisha.
Nashukuru. Mimi nina kawaida moja, nikifanya wimbo baada ya kufanya huo wimbo niliwasikilizisha watu ambao walikuwa hawajui kama ni wimbo wangu, kwa sababu nilikuwa nataka nipate kitu ambacho kiko yani cha ukweli, kwa sababu kama ningempa hata kaka yangu asikilize au baba yangu lazima angenisifia. Kwa hiyo nilimpa mtu ambaye hanijui na hajui kama ni wimbo wangu, akausikiliza, aliupenda na alinikosoa baadhi ya vitu, na nashukuru Mwenyezi Mungu nikatumia yale mapungufu ambayo nimeoneshwa au nimeambiwa katika ile kazi ya kwanza. Hatimaye nikaanza kufanya kazi nzuri nzuri kadri siku zinavyozidi kwenda mpaka sasa hivi ambako nimefanya kazi yangu kubwa kabisa.
Mimi kazi yako ya kwanza kufahamu na kujua kwamba kuna mtu anaitwa Basaga ni ile ngoma ambayo inaitwa Badilisha Pozi huko na Beka Title. Najua Beka Title yupo kwenye crew ya 26.
26 BOB.
Ehe, Micharazo.
Yeah.
Sasa ilikuwaje na ugumu gani ambao ulipata kukutana na Beka Title na kufanya naye kazi, na kati yeye alishafanya kazi na watu wakubwa zaidi?
Okay. Sasa baada ya kufanya wimbo wangu wa kwanza nikaamua kwenda Dar es Salaam kwa sababu wanasema Dar es Salaam ndo njia panda ya kwenda Ulaya. Kwa hiyo niliamua kwenda kule ili kwa sababu baada ya kufanya huo wimbo wengine wakasema naweza niendelee kufanya sanaa, na nikaamua kujikita rasmi kwenye muziki. Baada ya kufanya wimbo na Beka nikafanya wimbo na 20% ulikuwa unaitwa Nipo Njiani. Yeah.
Nikurudishe kidogo nyuma, vipi kuhusiana na swala lako la elimu? Tunajua wasanii wengi ni kitu ambaye amefika hai kidogo katika masuala ya elimu, si ndio hivyo? Vipi kwako?
Unajua kuhusu swala la elimu hiyo, mfano unamzungumzia Niki wa pili.
Ya, nikiwa pili. Ya.
Unajua elimu ni watu wengi tunafanya siri kama ilivyo maisha, kwamba maisha ya mtu ni siri ya mtu. Na kuhusu swala la elimu utajua tu siku nikija kufanyia interview ya kazi ofisini kwenu.
Sasa unajua mtangazaji, msikilizaji wa Malaika TV pia anataka ajue ngoma, baada ya kufanya ngoma na Beka Title Badilisha Pozi ukiwa chini ya MP4 Jazz Band, mapokeo yalikuwaje na ulibadilisha mziki wako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, ule wimbo bwana ni kama yani kama ulinifungulia dunia au ulinifungulia njia za sanaa yangu, kwa sababu nilifanya wimbo ulikuwa mzuri na nikafanya mpaka video yake. Kwa hiyo ulinitangaza, watu walikuwa watu ambao walisikia ile audio wakatamani kuona pia video. Kwa baada ya kuona ile video watu wengi walinipa comment nzuri, na nashukuru Mungu kwamba nilipigiwa simu nyingi za watu ambao wananifahamu wakanipongeza kwamba nimepiga hatua, na namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kufanya huo wimbo nikapata pia show mbili tatu. Na naamini pia au nashukuru pia kwamba hiyo Badilisha Pose hata ambayo imenipa interview leo hii. Yeah.
Badilisha Pozi.
Yeah.
Okay, nyimbo ambayo umefanya na 20% inaitwa Nipo Njiani.
Ndio.
Mimi nilisikia tu nikakubali. Sasa ilikuweje ukakutana na 20% na kufanya naye ngoma, na kati unajua kwenye chati sasa hivi 20% hayupo kwenye chati, na wewe ukaamua kufanya naye ngoma?
Ndio.
Ukuona kwa namna moja au nyingine kwamba itakudrop down hivi
Hapana, mimi huwa naamini kitu kimoja. Mimi huwa siamini chat au huwa siamini trend ya mtu. Mimi huwa naamini kipaji cha mtu. Unajua sanaa sasa hivi wanapewa sana nafasi watu ambao wana kitu fulani. Unaelewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa, alafu mimi huwa naishi pia kwenye ndoto zangu. Kuna watu wanapenda kufanya nao kazi, iwe ametoa wimbo mpya au hajatoa wimbo mpya. Kwa hiyo mazingira ya kukutana na 20%, tulikuwa tuko Kinondoni studio kwa Echo Top Magic Sound. Nilikuwa nafanya, yeye alikuwa anafanya wimbo wake. Na baada ya mimi kuingia studio, producer yangu Echo akafungua faili ya wimbo wangu, ulikuwa hauna chorus. Alikuwa anaupiga piga, jamaa 20 akausikia, akauliza wimbo wa nani, nikajibu wa kwangu, akapenda, akanifanyia chorus bure kabisa, sikumpa hata yani hata mia mbovu.
au kumpa?
Sikumpa. Yeah.
Kuna sehemu fulani hivi katika moja ya nyimbo zako ile Badilisha Pozi, kama nakumbuka hivi, kuna sehemu umesema kwamba mnajifanya mnaimba mtaani mnaonekana wezi. Ni moja kati ya msemo ambao upo kwenye nyimbo ya
Nipo njiani na 20%.
Uko Njiani. Sasa ule msemo ule upo kwenye nyimbo ya huyu jamaa wa rais wa Tip Top Madi.
Madii.
Ehe. Sasa huo msemo Madi ameusema, na wewe Madi ameusemea kwenye hip hop haiuzi, si ndio hivyo?
Yeah.
Na wewe umekuja kusema, hauoni kama unaleta utata, utaleta utata kwamba umekopi, umepesti au inakuwaje hapo?
Hapana, mimi sija, unajua sanaa haina lugha au sanaa hamna msanii ambaye anamiliki neno au kwenye lugha hakuna kwamba labda mimi nikisema mambo vipi, lile neno ile sentence sio ya kwangu. Kila mtu anaweza kuitumia, swala tu asitumie vibaya. Kwa hiyo ile kwamba mnajifanya mnaimba mtaani mnaonekana wezi, mimi nilizungumza, hata mama anajua kwa mistari hamniwezi, mnajifanya mnaimba mtaani mnaonekana wezi. Lakini pia mstari huo unaonesha majigambo fulani. Kwa hiyo pia majigambo ni nguzo ya hip hop.
Aha, okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Malaika TV, bado tunaendelea kuzungumza na Basaga ambaye ana represent.
MP4 Jazz Band.
Okay. Sasa Basaga, kuna vitu vingi sana watu pia wanataka kufahamu kutoka kwako.
Naam.
Badala hii nyimbo ya Nipo Njiani na 20%, hamjashoot video, lakini umekuja kushoot nyimbo nyingine ambayo haukupanga wewe kushoot lakini ukashoot. Ilikuwaje? Kuna utata gani ambao ulikuwa umetokea? Na nyimbo na inaitwa kwamba Utaolewa Lini, si ndio hivyo?
Yeah.
Kwa nini uliamua kushuti Utaolewa Lini badala ya Nipo Njiani?
Okay, nashukuru swali lako zuri na nimelipenda kwa kuwa natumia pia nafasi hii kuambia kilichotokea. Sasa baada ya kufanya wimbo na 20% nilimlipa pia director wa kufanya ile video, lakini 20 kama unakumbuka kuna wakati alikuwa amepata matatizo kama amekamatwa Kongo. Kwa hiyo nikashindwa kufanya na sikupenda kufanya wimbo video peke yangu. Kwamba wimbo tumeimba wawili afu video ionekane peke yangu. Nikaamua kuuacha huo wimbo kwa sababu audio yake ilikuwa inafanya vizuri tayari. Nikaamini kwamba nikifanya kazi nyingine nzuri, nikafanya video itaenda tu. Kikubwa ni kwamba nisiwaangushe mashabiki wangu au watu ambao wananisupport.
Kwa nini sasa uliamua kutumia ile lugha ya Utaolewa Lini? Kwa nini usingetumia hata jina lingine tu, nitakuoa lini, au kafu ukaamua kusema Utaolewa Lini? Kitu gani ambacho kilikuvutia kikakupa hamasa ukaamua kuweka Utaolewa Lini?
Okay. Unajua niliamua kuita ule wimbo Utaolewa Lini Lile ni swali kwa watu ambao nimewazungumzia kwenye ule wimbo. Ndio maana kuna sehemu nakwambia wengi mnalewa kama baba, hampiki kama mama zenu, mitoko mingi, hoteli na kusoma menyu. Dida Shaibu ulimpata Serengeti, mkafunga ndoa mbwembwe nyingi mpaka kwenye neti. Mashwesto ya kitaa mpaka akakata tamaa. Pole Irene Uwoya, umechezea bahati, umeambulia chotara Kigali na TZ. Unaelewa eh? Kwa hiyo niliamua kuita wimbo Utaolewa Lini nikiwa nawauliza wale watu ambao nimewataja kwenye wimbo wangu kwamba mmoja mmoja badala ya mwingine ataolewa lini.
Okay.
Yeah.
Katika muziki wa sasa hivi watu wengi sana wanaamini kiki. Harmorapa ametoka kwa njia ya kiki, uongo?
Kweli
Sasa kwa mtindo ambao umetumia wewe kuwatajataja watu, maanake umemtaja mpaka Uwoya, si ndio hivyo?
kabisa.
Sasa hujaona kama ni pale sehemu ambapo unataka wewe kupatia upenyo wa kupita au inakuwaje?
Mimi siamini kwenye kiki, mimi naamini kwenye kazi nzuri. Na mtu yeyote ambaye anatumia kiki, kuna wakati kiki zinaisha. Na tatizo la Watanzania sasa hivi tunakuwa mtu anaweza akafanya kitu kizuri au akafanya jambo ambalo liko kweli, liko serious, watu wanaita kiki. Mimi nimeamua kufanya ule wimbo Utaolewa Lini ili kuwauliza, yani swali langu au ujumbe wangu uwafikie walengwa wangu, lakini sio kwa ajili ya kutafuta kiki. Lakini pia katika maisha au katika kutafuta ustaa au kufanya kazi, mambo mengi huwa yanatokea. Au hizo issue za kiki huwa zinakuja zinaingia tu. Kwa hiyo hata kama ikija kiki huwezi kukataa, kwa sababu ndo matangazo yenyewe pia na ndo kufahamika. Au si?
Okay, labda mpenzi mtazamaji ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Malaika TV online anataka kujua Basaga mpaka sasa hivi una ngoma ngapi? Nizungumzie hit song. Una hit song ngapi? Maana akisema ngoma utashangaa una ngoma 80 lakini zote zijawa hit.
Kweli.
Sasa tunataka tuzungumzie hit song, una hit song ngapi?
Mimi niwe tu mkweli, unajua ukizungumzia hit song, hit song ni kama Cinderella ya Alikiba, Kamwambie ya Diamond, Hakuna Kulala Juma Nature, zile ndo hit song. Mimi kusema kweli, mimi sina hit song, ila nina nyimbo ambazo zinafanya vizuri na zinanitambulisha kwa watu.
Kwa hiyo haujiamini na mziki wako au?
Na kujibu swali lako, kazi yangu naiamini, lakini mimi sina hit song kwa sababu naamini mimi ni msanii ambaye nachipukia, wengi hawanifahamu, ila ningekuwa nina hit song haina haja ya kujitambulisha.
Okay, kuna ngoma moja ulisema unatafuta bouncer. Kwa hiyo kweli unahitaji bouncer?
Okay. Bwana, ule wimbo nimefanya ile ngoma ilikuwa ni kupresent tu idea yangu kwamba nilikuwa najaribu kuassume kama siku nikija kuwa boss na maisha ambayo nitayaishi lazima niwe na bouncer wangu ili kuhakikisha usalama wangu na mali zangu. Ndio maana kuna sehemu nakwambia I'm a young billionaire, kimbau mbau boss, mgodi umetema na spend coast to coast.
Kwa unahitaji bouncer kama Mondi, si ndio hivyo? Kitu cha mwisho Basaga ambacho watu kifahamu, tumeshaona ngoma zimetoka, lakini vipi mapokeo ya show show?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, show zipo, lakini ni show za kujitangaza, sio za malipo ya vile ambayo tulikuwa tunategemea. Lakini kikubwa huwa naamini katika maisha tunatafuta kwanza nafasi. Ukipata nafasi unatengeneza jina, ukipata jina pesa inakuja baadaye.
Okay. Neno la mwisho la mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi, mimi nakuachia wewe uzungumze wewe. Sasa mimi mic naweka chini na kusikiliza wewe, na watazamaji wanakusikiliza wewe na wanakutazama wewe.
Okay.
Una kitu gani cha ziada sasa?
Nawaambia Basaga huyu hapa pia wamemuona na kumsikia. Pia nashukuru Malaika TV Online kwa kunipokea na kunipa interview. Naamini ni moja ya kujitangaza mimi na mziki wangu. Naambia nawapenda sana Basaga MP4, natoka MP4 Jazz Band. Pia niko chini ya Dream Smart Media Studio. Sasa hivi niko Sinza, Dar es Salaam, na unaweza ukanifollow katika Instagram account yangu natumia Basaga TZ, lakini pia Facebook natumia Basaga TZ, lakini pia na fan page Facebook natumia MP4 Jazz Band. Unaweza ukanicheki huko kote, tukabadilishana mawazo, tukapeana idea tofauti tofauti, na ndo mwanzo pia kufahamiana. Nawapenda sana, nawashukuru sana. Pia nakushukuru ndugu yangu kwa kunipa nafasi ya kuongea na watu wangu wa Mbeya. Nawaambia shout out, nawapenda sana. Kimbau Mbau Boss.
Okay, mimi nasema kama ulivyomsikia Basaga, mimi nashukuru sana Basaga kuja hapa kututembelea. Ana represent MP4 Jazz Band kama ulivyomsikia. Anaitwa Basaga. So unaweza ukaendelea kusubscribe katika video channel yetu, kaandika Malaika TV utaona pale, ili kuweza kupata update zote ambazo tunakuwa tunakuletea. Chao, naitwa Fadhili Komba.